Habari za asubuhi, habari za Jumatatu. Hii ni Ayo TV ambapo kila siku asubuhi tuko hapa tu kwa ajili ya kuangalia vichwa vya habari vya magazeti. Leo ikiwa ni siku nzuri ya Jumatatu tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Niwakaribisha wote kwa ajili ya kupata habari hizi kupitia magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Kama wewe ni mpenzi wa Vodacom na unatumia Vodacom, na imani kabisa una furaha huko ulipo kupitia mtandao wenye kasi zaidi, super zaidi Vodacom. Lakini hata kama hutumii Vodacom basi nakukaribisha, kwani mtandao huu ndio wenye kasi zaidi, mtandao wake uko super zaidi kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli. Na imani kabisa wewe kama ni mpenzi wa kuangalia vitu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kama ni mpenzi wa kuangalia mechi mbalimbali, lakini pia kama ni mpenzi wa kudownload vitu mbalimbali kama movie, basi kupitia mtandao huu wa Vodacom unaweza kufanya hayo yote kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Tuendelee na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo ambayo ndio ninaanza nayo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa inasema gavana CAG sasa kuhojiwa trilioni 1.5. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele, ambayo inaendelea kwa kusema kamati nyeti yajipanga kuwahoji pia katibu mkuu hazina, waziri wa fedha Zanzibar na Dr. Mpango ikibidi. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari inayosema simu ilivyompa wakati mgumu waziri jimboni. Ni simu gani na waziri gani huyo? Habari hii unaweza kuipata na kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa 26 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine zinasema matano kutikisa bunge Dodoma. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 26. Mikopo mpaka bilioni 110 atakayetaka. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 11 gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna habari ya michezo unaosema Matola asema sababu kuishika Simba hii. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Ni habari zote hizo ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa mbele, lakini kwa habari hizi zote kwa undani zaidi unaweza kuendelea kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili la Nipashe. Tuangalie sasa habari zinazopatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe, zikiwa ni habari za michezo zinazosema Yanga yashindwa kuipumulia Simba, Mbeya City yafanya maajabu katika dakika za majeruhi baada ya. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Vile vile Matola asema sababu kuishika Simba, habari hii pia imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Vile vile kuna habari inasema Costa kuikosa Arsenal, ni habari nyingine hiyo pia ya michezo ya kimataifa ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Basi habari hizi zote ambazo zinapatikana kupitia kurasa za mbele na za nyuma unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Nipashe. Tuangalie sasa habari ambazo zinapatikana kupitia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Jumatatu. Gazeti hili likiwa na habari kubwa inayosema utabiri hali ya upinzani mwaka 2020, ambapo kuna viongozi mbalimbali wameorodheshwa hapa akiwemo Polepole akisema kwa utekelezaji wa sera za CCM na ilani ya uchaguzi upinzani lazima utakuwa na wakati mgumu. Vile vile Mbatia, kuna mkakati wa makusudi wa kuvibinya vyama vya upinzani. Ni maneno ya Mbatia hayo. Lakini vile vile kuna Job Ndugai ambapo amesema najua bunge halitokosa wapinzani, lakini ni wazi kuwa watapungua sana uchaguzi ujao. Vile vile Msekwa anasema usidhani watu wakihama chama cha Chadema ndio kifo cha upinzani, kesho kina Mbatia Zitto watakuwa na wabunge wengi tu. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inasema siri ya Masogange kuzikwa pembezoni mwa nyumba. Siri hii utaendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Mume adaiwa kumuua mke kwa kuzaa watoto wa kike. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Polisi aeleza chanzo kuzuia mkutano wa Zitto Kigoma. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile TCRA yataja changamoto 5 uendeshaji kesi makosa mtandao. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5 pia wa gazeti hili la Mwananchi. Tuziangalie habari nyingine zinazosema mfahamu Siyani, jaji kijana aliyetajwa na Rais Magufuli. Vile vile utata ibuka Mbeya City Yanga. Habari ya michezo hiyo inaendelea kupitia ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mwananchi. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi kupitia ukurasa wake wa mbele. Tuangalie sasa habari ambazo zinapatikana kupitia ukurasa nyuma gazeti la Mwananchi, zikiwa ni habari za michezo na burudani. Habari zinasema utata ibuka Mbeya City Yanga. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Vile vile Ngorongoro ya Peta Africa, Serengeti safi. Pia vile vile kuna msimamo wa ligi kuu bara na wafungaji Wote wameorodheshwa hapa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Pata nakala ya gazeti hili na hizi habari zote uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari ambazo zinapatikana kupitia gazeti la Mtanzania. Gazeti hili limeandika ACT ya mficha Zitto Kabwe, airisha mkutano Kigoma, polisi watoa neno, vile vile mjadala zilipo trilioni 1.5 bado moto. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Baba Masogange asimulia alivyoona kifo cha mwanae. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4, lakini vile vile kuna habari picha inayosema msiba, baadhi ya waombolezaji wakilia wakati wa kuaga mwili wa mpambaji wa video za muziki wa Bongo Flava Agnes Gerard maarufu kama Masogange katika viwanja vya Leaders Club Dar es Salaam jana. Ni habari picha hiyo kama inavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine zinasema kigogo bodi ya korosho yatumbuliwa usiku. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Fatuma Karume asema hakuna wa kuidhibiti TLS. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Habari ya michezo pia kwa siku leo inasema Chirwa kuikosa Simba, Yanga ikibanwa Mbeya. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani zinasema Simba yasema tulieni Yanga wetu, Chirwa kuikosa Simba, Yanga ikibanwa Mbeya. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa 22. Alikiba Diamond watikisa msiba Masogange. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Kwa habari zote hizi ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania, unaweza kupata nakala ya gazeti hili zote hizi habari ukiendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Sasa tuangalie habari ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Gazeti hili limeandika CCM wageukana sakata la trilioni 1.5. Habari kubwa hii imepewa kipaumbele na inaendelea kupitia ukurasa 4 wa gazeti hili. Vilio simanzi vya tawala kuagwa kwa Masogange ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa 21. Vile vile aliyemfumania asusiwa mke, aliyefumaniwa asusiwa mke alipishwa mahari ya shilingi 800,000. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 19. Vile vile kuna habari nyingine kubwa zaidi inayosema Zitto Kabwe aingiwa na hofu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. 30 ya mkuta mazito Dodoma. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Amua mkewe kwa kuzaa watoto wa kike. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 6. Vile vile kuna habari ya michezo inasema yaliyomkuta Boko na Mamba yale yale. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, habari zinasema aliyomkuta Boko na Mamba yale yale. Habari kubwa hii inaendelea kupitia ukurasa 23. Homa ya watani wa jadi ya panda, vile vile nani kuifuata Mtibwa Sugar finali ASFC. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema King Majuto, hali mbaya serikali yaombwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Tumalizie na gazeti la Uhuru kupitia magazeti Hard News kwa siku ya leo. Gazeti hili likiwa na habari kubwa inasema JPM atwishwa zigo watafiti wa uvuvi wapewa siku 30 kuonyesha tija kwenye sekta hiyo. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile ulipaji mishahara hewa umepungua, asema CAG. Dr. Tizeba amtumbua mkurugenzi bodi ya korosho. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 6. Vile vile mjane akimbia nyumba yake akihofia kurithiwa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 10 wa gazeti hili la Uhuru. Tukiangalia katika ukurasa nyuma wa gazeti la Uhuru, zikiwa ni habari za michezo na burudani, zinasema Yanga Mbeya City mauzauza tupu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Vile vile Nsajigwa asema hatuijui USM Alger. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 31. Simba Tumaini Aprili 29 ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 31. Lakini pia rushwa ya mleza Matola. Vile vile kuna habari picha inayosema waombolezaji wakiwa wamelifikisha jeneza lenye mwili wa marehemu Agnes Gerard maarufu kama Masogange katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni, Dar es Salaam jana kwa ajili ya waombolezaji kutoa heshima za mwisho kabla ya kusafirishwa kwenda Mbeya kwa mazishi. Ni habari picha hiyo inaonekana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Basi kwa habari mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru na ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, unaweza kupata nakala ya gazeti hili hizi zote ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuingie sasa katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo Jumatatu, tukiwa na gazeti la Ijumaa peke yake. Gazeti hili la Ijumaa kupitia ukurasa wake mbele, habari kubwa inasema kuagwa kwa Agnes Masogange Leaders, Diamond Kiba watibua, waandika historia, mastaa wazimia, daya zizima, Rais Magufuli amlilia. Ni habari kubwa Hiyo kama inavyoonekana kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Ijumaa. Vile vile kuna habari nyingine unasema msiba Masogange wazima ndoa ya Abdukiba. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3, lakini katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Ijumaa habari kubwa inasema Wema abanwa alipuka. Vile vile Belle 9 asimulia alivyompa jina Agnes Masogange, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Ijumaa. Tumalizie na magazeti ya michezo tukiwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika vigogo Yanga waangusha surprise kali, muuaji wa Simba Faisal kwisha kazi, mabomu yapigwa, Yanga ya kata rufani. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile Lechantre asema safi, shughuli imeisha, Masogange awaleta Kiba Diamond pamoja. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 8. Klopp agomea bei ya Salah. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa inasema Arsenal vigeugeu, Wenger abebewa mabango matamu huko Emirates. Ni habari zote, habari moja hapo hii ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion limeandika maandalizi kafu, muuaji wa Simba anaswa Yanga, kigogo usajili Yanga akiri, Mfaransa wa Simba ajipanga kutibua mipango. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Vile vile Mbeya City dhidi ya Yanga, adhabu Mbeya City, mchezaji apigwa redi, waendelea kucheza 11. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa ndani wa gazeti la Champion. Vile vile Kiba Diamond wakutana msiba Masogange, watu wazimia, mtoto wake aliza wengi, msanii mwingine afariki. Ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Champion. Mfaransa Simba aomba siku 6 za kuimaliza Yanga. Habari nyingine ya michezo hii ambayo inaendelea kupitia ukurasa ndani ya gazeti hili la Champion. Mavugo ajipa kazi maalum Yanga. Vile vile TFF yataja siku ya Yanga kupewa milioni 600 za CAF. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari ya kimataifa inasema Chelsea ifuata Man U final FA. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion, habari za michezo za kimataifa zinasema Arsenal yashinda 4, Wenger apigiwa makofi. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Vile vile Gerard Morata waipeleka Chelsea final FA. Kani ampiga mtu KO sekunde 40. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion. Basi kwa habari hizi zote za michezo zilizoandikwa kupitia gazeti la Champion unaweza kuzipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Champion. Basi kwa magazeti haya ya michezo na tukamilisha kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com kwa siku ya leo Jumatatu. Lakini kwa habari zetu nyingine zaidi endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kuingia website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.